Wow. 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 There's a wow. Wow.
Hamo, Profesa Hamo, Hamo, Profesa Hamo, Hamo, Profesa Hamo.
Oh. Ah. We. We. We, go, oh, tegeza. Aitu mwezeo. Aome muendelee kuumia hivyo hivyo mnaumia. Najua kuna shida. Haki kamoteni ya ukweli. Haki ni ukweli kabisa. Kama mpaka ghost imekuja peke yake. In person. Ghost, wacha nikusalamie, sijaisalamia ghost. We need you. We need you, ghost. Unajua akiwa kwa Harambee Stars, at least tulikuwa tunashinda. Tunashinda, tulichapa timu mingi sana. Hata tulichapa mingi, tulichapa mingi. Ni ukweli, haki. Tulichapa, mimi naamini. Naamini. Tulichapa. Si ndio? Tulichapa. Kama kuna watu wako na kimbelembele hii dunia, watu wa insurance. Haki. Watu wa insurance, kimbelembele. Okay, ni positive. How do you convince a man? Lipa, nunua hii policy, lipaga kila mwezi, na ukikufa tutakupea pesa. Mimi naelewa mbaya ama kuna shida. Na wanakuambia hatutavurutana. Ni ukweli, utakuwa umekufa, utavurutwa ukivurutiwa nini? Hallelujah. But kuna positive kimbelembele na negative kimbelembele. Kimbelembele negative, ushaiona mtu ako kwa motorbike amebebwa, wanaenda kuingia kwa junction, pikipiki inapiga indicator, alafu wewe uko hapa nyuma, kimbelembele inakusukuma, unaanza kufanya hivi mkono. Ni kwani we nikuulize ni nini? Kwani ama hii indicator ni decoration? Labda mimi ndio sielewi. Labda mimi ndio sielewi. Ama umeketi mahali leo kitu ilinifanyia. Haki kimbelembele ni baya. Umeketi na mtu kwa meza moja, anapigiwa, anachukua simu anakwambia, hebu cheki huyu msee. Ngoja usikie kitu ananiambia. Ngoja, ngoja usikie. Anashika, alafu anatoka kwa hiyo meza anaenda. Sasa najiuliza, ni mimi wazimu ama ni huyu mtu? Huyu ni wazimu kweli? Hii ni mimi. Si ni kama ule mtu alisikia tunakuja Machakos, akaanza kuambia watu kwa ploti, hiyo sikosi, hiyo nakaa kwanza VIP hapo mbele. Alafu bei ikatokea. Na uko na 1,100. Mbuzi yangu ya soda. Ai. Sasa umekaa uko regular hata ya soda hauna na umejifunika. Juu wengine wako hapa, wewe uko huko. Kimbelembele. Oi, kimbelembele. Gojeaga bei, akigojea bei. Ndio ujiambie ni wapi utaketi. Aki. Watu wa insurance naomba mtengeneze policy mpya ya time wastage. Kuna wanaume hapa waliambia warembo tutatoka 6 ndio tufike hapa mapema. 5:45 alikuwa kwa nyumba na mrembo alikuwa anajitayarisha. Akajitayarisha. Akajitayarisha. Wakatoka saa 1. Walikuja kama waongeleshani. Kama mnaweza tengeneza policy ya time wasting, hata akijitayarisha hiyo long haukasiriki. Why? Because you are covered. As a man, you are covered. Unaona? You are covered. Ama sijui kama naongea. Warembo pia wanahitaji policy. And you see this. Mtu asubuhi ulimpatia socks safi kabisa, viatu ukaosha vizuri, Saturday iko sawa, akaenda kazi. Akirudi jioni, akiingia kwa nyumba, unajua yuko, si kwa sababu anaongea, ni kwa sababu miguu ndio inaongea. Miguu inaongea kwa ile nyumba. We need a policy.
Ndio maana anasema John, nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata mimi nina mizigo, kwa nini nibebe zenu? In my book on things that can make you go silent. Ushaijipata kwa ofisi umeketi mnasengenya mdosi, mumemsengenya matumbo yake, anajifanyaga huku na minyozi kililia kwa ofisi, tunasikiliaga huku kwa reception. Hey, hey. Alafu anatokea, kuna kuwa na ka silence kana wagonga, au you cannot explain it. Ni involuntary, inatokeaga tu silence. Ama umetoka fifth floor unakuja ukijigamba vile umekuwa ukiepea landlord kila mwezi, unaingiaga hivi kwa ploti, sasa imefika 26 unajiambia niko sawa. Alafu ukifika first floor unakutana na landlord akikuja na Solex. Ka silence fulani kana kushikaga, you don't, ka silence tu, ideas zote zinapotea, you become humble. Unaona, haujui kwa nini, you just. Ama wanaume hii mnajua, saa ingine huko town tunaongea kitu ya muhimu sana ya kujenga society. Tunaambiana yenyewe saizi wakati wa El Nino tunahitaji drainage mzuri sana. Drainage ni kitu important. Alafu mrembo anatokea, anapita, sijui ametumwa na nani, anapita tu hapo kando yako. Nyinyi mnaongea kitu very important. Drainage, drainage, drainage. So vile nilikuwa nakwambia kuhusu Eurobond. Eurobond ni kitu. Oh, hatuko tukiongea kuhusu Euro. Oh, tuko tunaongea ni plot imepita. And so wanaume, there is something I learned wakati nilikuja Ukambani. You know, if you go elsewhere in the world, when people are telling their stories musically, wanatumia mafumbo. Mafumbo, you cannot get the message instantly. Now, ningeomba mtu mwenye anacheza na hii light azime kidogo. We want to create an atmosphere of romance. Teremsha hii light kidogo, make it dimmer. Kama ulikuja peke yako usijali. Huku kama kuna kamote na inja kusaidia hautasaidika. Dim light kidogo. Munisaidie tuimbe hii wimbo kidogo. When a woman loves, she loves for real. When a woman loves, she loves for real. She took me back after I broke her heart more than 1,000 times. She gave her life to me with no regrets. She followed me, and she, the girl, she raised me, and I'm forever indebted, and I'm forever indebted, and I'm forever indebted to her call. When a woman love, go, what a woman love.
When a woman loves. Now, kuja Ukambani, ongeza hiyo right. Ndanule kangalini ya mutongoi. Ndanule kangalini ya mutongoi. Wamomondo zelaiwe ne mutongoi. Wamomondo zelaiwe ne mutongoi. Pesa ishingwa shinda iwe kwa mutongoi. Pesa ishingwa shinda iwe kwa mutongoi. Kalebo kwa mutongoi. Kalebo kwa mutongoi. Ngoja, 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 shikilia, shikilia, shikilia kidogo. Straight to the point. Nataka sasa tualimbike, eka climax hata kama hatujafika. Weka climax. Weka! Weka! Pesa! Pesa! Weka! Ngoja, but shikilia. Pika utensils, pika utensils peke yake. Tiki. Zile mabati. Hapo. Asi? Watu ni? Ati? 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 Sasa alimbika, alimbika, alimbika. Twende chini, twende chini, twende chini, twende chini. Twende chini, twende chini. Hapo sasa. Hapo sasa. Kasirika, kasirika kidogo. Kasirika, yes, kasa. Kasa uso. Kasa uso. Kasa uso. Kasa. Hata nyinyi mkasirike. Be there. Please, no smile. Alafu buluka, buluka.